Haleluya, watu wa Mungu. Basi kikosi kazi cha Injili Kahama kwa neema kubwa kabisa. Basi watumishi wa Mungu wamejipanga kupiga tikiti za uhakika hapa, kama unavyoona shamba lote hili. Basi watumishi wamepiga tikiti na tikiti zinakubali kabisa. Mtumishi Amosi, unaweza ukatuambia nini juu ya kilimo hiki cha tikiti?
Hapa
Unakionaje kilivyo?
yaani naona hiki kilimo kiko sawa na kinakuja vizuri sana, na tunataka tujitahidi tufanye kazi kwa upendo zaidi.
Ndio, ndio, ndio,
Na mpaka sasa hivi ngoja tupige palizi
ndio.
ili kiendelee vizuri.
Siri ya matikiti yenu kustawi hivi ni nini?
Siri ya matikiti yetu kustawi ni huduma.
Wakati ukiangalia huku ni kama nchi kavu kabisa, yani watu wanashangaa kwamba kwa nini tikiti zimekubali hivi.
Zinakubali kwa sababu zinahudumiwa,
Zinahudumiwa na watu wenye akili ya ibada,
zinahudumiwa na watu wenye akili,
akili ya ibada,
akili ya ibada hii. Tunapambana na hatutaki kuipatia hii tikiti nafasi, inatakiwa kila muda tuwemo
kuli aliyokoka kweli kweli.
mkuki aliyeokoka katika familia ya kipekee.
Mosi, haya ba. Mimi kwa kweli nimependa tu kwa jinsi mlivyotutunza hutu tutikiti, hata tumekubali. Basi mtu yote akipita hapa anaona kabisa kuna akili ya ibada kubwa sana, sababu hapa ukiangalia kwa haraka haraka kwa jinsi zilivyokubali hivi tikiti hizi, basi mapambano tu yanakuwa ni ya kawaida sana hata kwenye uchumi, na hapa mnaweza mkajikuta mmepiga tu hela ya kutosha. Unasemaje mtumishi Sebastian?
Ni kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Ndio.
Kwa sababu hapo nyuma kabla hatukuwaga na akili au uwezo huu wa kuona kwamba ardhi ni kitu cha msingi ambacho kinaweza ukijitoa na kujituma kabisa au ukahesabu gharama ya kulima unaweza ukapata chochote, lakini tumekuja kuipata akili hii katika imani hii au kanisa hili la Kikosi Kazi cha Injili limetupa kufungua akili zetu na ufahamu wetu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kweli tunashukuru sana kiongozi wa mahali hapa Mchungaji Isaac ambaye injili zake na elimu zake zimetupa mwanga na ufahamu, kumbe tunaweza tukapata kupitia au kuvuna kupitia injili na elimu hizi tunazozipata. Ukiangalia eneo hili lilikuwa lipo tu japo mama mchungaji Mama Pendo alikuwa akilima mahindi, lakini mwisho wa siku wazo likaja kutoka kwa viongozi hawa, hebu tufanye tulime tikiti.
Mm. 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 Ndio.
Lakini ukiona kabisa hata mimea inavyoendelea, miche hii ni mizuri, inatia moyo kabisa, inatia moyo sana sana sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninaamini kama Waswahili wanavyosema jembe halimtupi mkulima, naamini tutapata kitu. Ninaamini tutapata kitu.
Amina. Amina sana.
Amen.
Basi hongereni sana sana sana.
Amina.
Lakini pia basi ni kazi ya baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile.
Amina. Ndio.
Kwa sababu bila yeye hata huyo unayemsema Pastor Isaac usingemuona, angekuwa tu mzee wa kanisa fulani hivi wa hovyo sehemu fulani hivi.
Kwa kweli. Ashukuriwe sana, ashukuriwe sana maana Mbarikiwa tumemjua kupitia baba huyo Isaac, na maana tunamtaja sana.
Amina.
Ila pia baba kwa kweli Mbarikiwa Mwakipesile, Mungu ambariki sana kwa kuleta imani hii.
Ndio. Amina sana. Amen, amen, amen. Basi kakilimo ndo kama hako. Yani kakilimo tu fulani hivi. Mtu yote akifika hapa basi anaona kubarikiwa sana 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 sana. Hii ni miche mingapi mlioipanda jumla?
Hii miche kwa mwanzo ilikuwa na mashimo 2500.
Miche. Kila shimo lina miche mingapi?
Miche miwili.
Manake mashine 5,000. Si ndio? Na kiwastani kila shina linaweza likatoa tikiti ngapi?
5,000. Ya kiwastani kila shina inaweza ikatoa tikiti mawili.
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 Kwa hiyo ukiangalia matikiti mawili mara 5,000, manake tikiti 10,000.
Mara 5,000. 10,000. Sasa tukasema kwamba basi hebu tufanye hata tupate tikiti 6,000 basi.
Tikiti 6,000.
Tufanye hivyo tu mengine maana
Na kila tikiti mna kwa wastani kabisa kwa jinsi alivyokubali
pale kila tikiti basi tuuze tu kwa shilingi 1,000 tu. Tufanye hivyo, yani hesabu ya chini sana.
1,000. Manake milioni 6 hiyo.
Milioni 6.
Na gharama yenu inaweza ikafika hata milioni ngapi?
Haifiki hata milioni 1. Haijafika.
Akili ya ibada. Mungu akubariki sana.
Amen, amen, amen.
Wapate kujua, Watanzania wanachama wapate kujua ya kwamba ni Mungu pekee unajua yote, umpaye yeyote chochote. Waweza kuruhusu kichaa kwa mtu aina yoyote, waweza kuruhusu mapepo kwa mtu aina yoyote, Oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jesus, Jehova, yote yanawezekana kwako, yote yanawezekana. Inategemea muda tu, inategemea muda tu. Inaweza ikachukua muda tu, inaweza isitokee leo, inaweza isitokee leo, inaweza isitokee leo, inaweza isitokee kesho, inaweza isitokee leo, inaweza isitokee kesho, inaweza isitokee.